Basi ni matumaini yetu kwamba nyote ni wazima. Imempendeza Mungu Injili ya Kristo ipate kuhubiriwa mahali hapa. Na ni vyema basi tuamini, tuombe. Pokea sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi umetujalia tupate kushiriki neno lako mahali hapa Bwana. Enda ukafungua moyo wa kila mmoja akalipokea neno lako Bwana na kugeuka kutoka njia za uovu na kumkimbilia Kristo. Mungu, enda ukarehemu nafsi za kila mmoja Bwana. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina.
Ni matumaini yetu nyinyi ni wazima. Imempendeza Mungu jioni ya leo Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu anasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Sio chakula ndio kimekufanya uishi mpaka leo, licha kwa tunakula, lakini Mungu anasema hatuishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa chake. Hivyo ndio Mungu anasema. Kwa hiyo mwanadamu anamhitaji Mungu zaidi na zaidi. Unamhitaji Mungu zaidi na zaidi. Sisi pia tunamhitaji Mungu zaidi na zaidi. Hakuna kitu mwanadamu anaweza kufanya na nguvu zake kama si Mungu amemsaidia. Kitabu ni cha Warumi 2 mstari wake ni wa 9. Warumi 2 mstari wake ni wa 9.
Kitabu cha Warumi 2 mstari wa 9.
Ndio.
Kutakuwa na taabu na dhiki.
Kutakuwa na taabu na dhiki
kwa kila mmoja atendaye maovu.
Kwa kila mmoja atendaye maovu.
Myahudi kwanza.
Myahudi kwanza.
Na mtu wa mataifa pia.
Na mtu wa mataifa pia. Mungu anasema katika kitabu cha Warumi 2 mstari wake wa 9, kutakuwa na taabu, kutakuwa na dhiki juu ya watu wote ambao wanaishi wakitenda maovu. Mungu hajazungumzia watu ambao wamekufa katika maovu. Neno linasema dhiki na taabu iko juu ya watu ambao wanatenda maovu. Inamaanisha wanaendelea kutenda. Watu ambao wanaendelea kutenda, Mungu anasema kutakuwa na dhiki, kutakuwa na taabu juu ya maisha yao. Hivyo ndio Mungu anasema. Maisha yako yashakuwa na dhiki, maisha yako yashakuwa na taabu mpaka ukakimbia ukaenda kutafuta mafuta. Maisha yako yashakuwa na dhiki mpaka ukakimbia ukaenda kununua maji. Je, maisha yako yashakuwa na taabu mpaka ukaenda kuunga foleni kwa watumishi uombewe? Maisha yako yashakuwa hivyo? Ya, maisha yako yako hivyo na yangu yako hivyo kwa sababu ya maovu. Mungu anasema kutakuwa na dhiki na taabu juu ya wote wanaotenda maovu, iwe ni Myunani, iwe ni Myahudi, iwe ni mtu ameokoka, iwe ni mtu hajaokoka. Hivyo ndio Mungu anasema. Kwa hiyo ukiona dhiki, uko na dhiki katika maisha yako, usitafute mtu ambaye amekuroga. Usiangalie ni nani amekuroga, jiangalie wewe waishi vipi. Mungu anasema katika Warumi 2 mstari wa 8, dhiki na taabu iko juu ya wote watendao maovu. Maana yake ni nini? Hasira ya Mungu iko juu ya mtu yeyote ambaye anaishi maisha yake. Hivyo ndio Mungu anasema, umenunua chumvi, umenunua maji, umenunua mafuta, umenunua fagio, bado sufuria na kijiko. Umetoa uenda kwa waombaji usiku na mchana. Mchungaji niombee, mambo yangu hayaendi sawa. Mchungaji niombee, watoto wameharibika. Mchungaji niombee, ndoa yangu imevunjika. Mchungaji niombee, Bwana alinifukuza akaoa tena. Mchungaji niombee, bibi yangu anatangatanga na wanaume wengine. Wajua kwa nini? Hiyo ni hasira ya Mungu. Mungu anasema dhiki na taabu juu ya wote watendao maovu. Hivyo ndio Mungu anasema. Ukiona Dhiki na taabu, usiende mbali unatafuta jirani ambaye amekuroga, usiende mbali unatafuta shangazi. Mungu anasema dhiki na taabu juu ya wote watendao maovu. Hivyo ndio Mungu anasema. Mtu wa kutenda maovu ni nani? Mtu wa kutenda maovu yuko vipi? Marko 7 mstari wa 21. Mtu wa kutenda maovu moyo wake uko vipi? Marko 1 mstari wa 21. Marko 7 mstari wa 21. Ukijiona kwa hizo shida na ujione kwa hizo dhambi na ujione kwa shida, jua hasira ya Mungu iko juu yako. Mungu anataka ufanye marekebisho. Mungu anataka ufanye marekebisho. Marko 7 mstari wa 21.
Kitabu cha Marko 7.
Ndio.
Kitabu cha Marko 7 mstari wa 21 hadi 23.
Ndio. Ndio.
Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu,
Kwa maana kutoka ndani ya moyo wako, moyo wako uko hivi wewe. Moyo wako uko hivi, ndio maana wapitia dhiki na shida, ndio maana Mungu ameleta hasira yake juu yako. Moyo wako uko hivi na moyo wangu uko hivi.
kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu
Kwa maana kutoka ndani ya moyo wako na moyo wangu
hutoka mawazo mabaya,
hutoka mawazo mabaya. Mawazo mabaya ni gani?
uasherati,
Mawazo mabaya ni gani? Unafikiria venye kesho utaamka ama usiku utafika ukalale na bibi ya jirani yako. Hayo ni mawazo mabaya. Mawazo mabaya ni gani? Unafikiria venye utaenda lale na mke wa wenyewe. Hayo ndio mawazo mabaya yanatoka ndani ya moyo wako.
amen,
Tabia nyingine ni gani?
wizi,
Wizi. Ukiwa na wizi ndani ya moyo wako, Mungu anasema dhiki na shida iko juu yako.
uuaji,
Kuna mtu ambaye anafanya wizi anaishi tu maisha mazuri, haiwezekani. Ni dhiki na shida, mara upatikane huku, mara upigwe, mara upatikane huku, mara upigwe. Dhiki na shida, hivyo ndo Mungu anasema. Tabia nyingine ya muuaji.
uuaji,
Wewe umetoa mimba, umetoa mimba mwaka jana ulitoa mimba, mwaka juzi ukatoa, mwaka huu mwingine ulitoa, na huu mwaka pia umetoa, na Disemba ikifika ukiwa nayo watarajia utoe. Hakuna venye unaweza ishi maisha mazuri, hakuna venye unaweza ishi maisha mazuri. Umepatia wasichana mimba, unawapatia pesa, nendeni mkatoe. Hakuna venye unaweza kuishi maisha mazuri. Mungu anasema dhiki na taabu iko juu yako. Una bibi umeoa, una bibi umeoa, yuko bara, umekuja Mombasa, umechukuana na msichana, umempatia mimba kwa sababu hutaki watu wajue, unamwambia nenda kaitoe. Mungu anasema dhiki na shida iko juu yako. Ukienda bara kuna nini? Watoto wako wanaishi hivi, wanaishi vipi? Wanaishi vile, wanaishi hivi. Shida ni nini? Maisha yako machafu. Wewe ambaye uko na chuki, Mungu anasema mtu yeyote ambaye uko na chuki ndani ya moyo wake ni sawa na muuaji. Hakuna venye utakuwa na chuki ndani ya moyo wako, wewe ni muuaji. Utarajia maisha yako yawe ya kustarehe, haiwezekani. Mungu anasema dhiki na shida iko juu ya watu wote ambao wanaishi wakivunja sheria za Mungu. Mungu anasema hiyo shida uko nayo na hizo dhiki zimejaa ni kwa sababu ya yale maisha unaishi. Mungu anasema anamlipa kila mwanadamu sawasawa na njia zake. Hivyo ndo Mungu anasema. Tabia zingine ni gani?
uzinzi,
Uzinzi. Uko ndani ya ndoa, umeacha bibi yako bara, umekuja Mombasa, umepata mwanamke mwingine. Maisha yamekuwa mabaya, hata bibi yako bara, Mungu anaruhusu tu watu walale naye.
Na katika hiyo hali Mungu anaruhusu ugonjwa unaingia, na utakuwa ugonjwa hatari sana. Watu wengine wanaweza kuwa na ukimwi na Mungu awapatie amani. Wako Mungu atakupatia amani. Kwa nini unaishi maisha machafu mbele za Mungu? Uko ndani ya ndoa, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamume, watafuta nini nje? Watafuta nini nje kwa wanawake wengine na wanaume wengine? Hakuna mtu anaweza kuvunja sheria za Mungu na aishi maisha ya starehe. Mungu anasema dhiki na shida iko juu ya wale ambao wanaishi katika maisha maovu. Hivyo ndio Mungu anasema usikimbie kutafuta ufagio, usikimbie kutafuta mafuta, kimbia ubadilishe mienendo yako. Tabia nyingine ni msherati. Tabia nyingine ni ya washerati. Msherati ni mtu hajaoa, hajaolewa, lakini anashiriki zinaa mahali hakuna ndoa. Huyo mtu anatarajia pesa ikawa mifukoni mwake. Huyo mtu anatarajia Mungu aibariki kazi ya mikono yake. Huyo mtu anatarajia aishi kwa amani. Mungu anasema haiwezekani, yeye ndo komanda. Anasema dhiki na shida iko juu yako. Hivyo ndo Mungu anasema. Mungu ndo ana control dunia yote na Mungu ndo ana control mbingu. Huwezi ukamchallenge Mungu. Wewe fanya zinaa, fanya usherati, shida na dhiki juu ya nyumba yako, tafuta waombaji, ukimaliza ingia nyumba za waganga. Mungu anasema dhiki na shida iko juu yako. Tabia nyingine,
Tamaa mbaya,
watu ambao wana tamaa mbaya. Una tamaa mbaya. Kuna tamaa zingine ziko nzuri. Natamani siku moja niingie paradiso. Natamani siku moja Mungu abadilishe maisha yangu. Hiyo ni tamaa nzuri. Lakini mtu mwingine yuko na tamaa mbaya zaidi. Natamani huyu jirani nimweke chini ili mimi ndo nije niuze. Hiyo ni tamaa mbaya. Tamaa mbaya ni gani? Natamani nichukue bibi ya yule nilale naye. Natamani nichukue bwana yule nilale naye. Hiyo ni tamaa mbaya. Tamaa mbaya ni gani? Hii biashara haitoi pesa vizuri, wacha niongeze na kuuza bangi. Hiyo ni tamaa mbaya. Tamaa mbaya ni gani? Hii biashara haitoi vizuri, wacha niongeze na kuuza mwili wangu. Hiyo ni tamaa mbaya. Na Mungu anasema hasira yake na ghadhabu yake imesimama juu ya maisha yako. Hiyo huwezi epa.
uovu,
Uovu,
udanganyifu,
udanganyifu, uongo. Mtu ambaye yuko na uongo, Mungu anasema hasira yake imesimama juu ya huyo mtu.
ufisadi,
Ufisadi, Mungu anasema hasira yake imesimama juu ya huyo mtu.
wivu,
Mtu yote mwenye wivu, hasira ya Mungu imesimama juu ya huyo mtu, na huyo mtu anaishi maisha ya dhiki na tabu.
matukano,
Mtu mwenye midomo michafu, mtu mwenye midomo michafu ana discipline na mdomo. Mtu mwenye midomo michafu, Kongowe inajulikana kwa midomo michafu. Mdomo hauna discipline, na unatarajia watoto wale umewazaa wako nyumbani wawe na discipline. Mungu anasema watoto watakosa discipline kwa sababu wewe mwenyewe huna discipline mbele yake. Utatoaje maneno machafu ukiwa kwa soko la Kongowea, alafu ujifanye wewe ni mjanja, umepeleka watoto wako bara, waende wakae ati wawe na discipline? Nani amekwambia hivyo? Watakosa discipline mpaka ushangae kama wamerogwa. Kwa nini? Wewe ndio huna discipline na Mungu ameleta dhiki na shida juu yako. Watoto pia watakuwa hawana discipline. Hata kuku ndani ya nyumba yako itakosa discipline. Hivyo ndio Mungu anafanya. Hata bata ndani ya nyumba yako atakosa discipline. Hata mbuzi atakosa discipline. Kwa nini? Maisha yako machafu.
kiburi,
Kiburi, kujisikia. Kiburi, yani unajisikia wewe ndio wewe. Una kiburi na nyuma yako kuna makaburi, watu walikuwa warembo zaidi yako. Kwa nini maisha yako yasiwe ya shida kwa sababu ya kiburi? Mungu anasema anapinga wenye viburi.
Na upumbavu.
Upumbavu, Mungu hapendi upumbavu na maneno ya kipumbavu. Mungu hapendi mizaa. Mtu yeyote mwenye mizaa, nyumba yake haiwezi nyoroka hivi. Mungu atahakikisha mizaa pia imeingia ndani ya hiyo nyumba, maanake Mungu hapendi mizaa. Watu wengine ni gani? Watu ambao wanafanya usagaji na ushoga. Hakuna mtu ambaye anafanya usagaji na ushoga ambao mambo yake yatanyoroka hivi, haiwezekani. Mungu anasema hasira yake imedhihirishwa juu ya waovu wote. Wafanya usagaji, wafanya ushoga. Umechukua watoto wako umewaficha bara wawe na tabia nzuri. Mungu anasema huo usagaji na ufiraji ataufikisha mahali hao watoto wako wako. Kwa nini? Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu waishi maisha machafu. Ukiishi maisha masafi mbele za Mungu, hata leo kama huko, Mungu atalinda watoto wako waishi vizuri, hakuna kitu kitawapata. Hivyo ndio Mungu anasema, ukiishi maisha machafu usitarajie wa kwako waishi maisha masafi. Mungu ataharibu tu maisha yao. Hivyo ndio Mungu anasema. Hivyo ndio Mungu anasema. Unaishi ukiangalia pornografia? Je, unaishi ukiangalia picha za ngono? Unaishi ukiangalia picha za ngono? Je, unaishi ukiangalia picha za ngono? Mungu anasema hasira yake iko juu ya mtu yote ambaye ameketi hivi, anaangalia picha za ngono. Unaangalia tu picha za ngono. Mungu anasema hasira yake iko juu yako. Na usipogeuka, usipotambua haya makosa na ugeuke, kuna mateso mengine yako. Waishi maisha gani? Waishi maisha gani ukiwa katika soko la Kongowea? Yaweza kuwa na maisha yako mabaya mpaka ufikirie umerogwa. Ukiangalia maisha yako utafikiria umerogwa. Ukiangalia maisha yako utafikiria umerogwa. Unasema mbona maisha yananiendea hivi? Unajiuliza mbona maisha yananiendea hivi? Mbona hujawahi kujiuliza waishi maisha gani? Mungu hadanganyi. Mungu hajawahi kudanganya. Anasema mtu yote anaishi maisha machafu, hasira yake imesimama juu ya huyo mtu, atammaliza na mfagie. Angalia unafanya nini na maisha yako. Angalia yale maneno unatamka. Angalia njia zako. Wewe huwezi kuwa huko katika ndoa na washiriki zinaa mahali hakuna ndoa, utarajie Mungu apendezwe na maisha yako. Huwezi mwacha bibi yako bara na watoto wateseke, uje hapo upate mwanamke mwingine, utarajie Mungu abariki kazi ya mikono yako. Mungu anasema nitatuma nzige watakuja wamalize pesa yako. Hivyo ndio Mungu anasema. Huwezi ishi maisha ya matusi, utarajie Mungu akuwekelee mikono aseme amekubariki. Haiwezekani. Kuna vitu viwili Mungu anampa mwanadamu, baraka na laana. Mtu yeyote ambaye anaishi maisha ya kuvunja sheria za Mungu, huyo mtu anaishi katika laana ya Mungu. Ona kunywa pombe, unaishi katika hasira ya Mungu. Unaishi katika hasira ya Mungu. Mungu hawezi kukubariki. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia zako. Unaona hao watu wako hapa nyuma, hao wamezikwa hapa nyuma. Sasa hivi wanatamani vitu viwili vifanyike kwao na haiwezekani. Wanatamani Mungu awafufue awarejeshe duniani warekebishe. Wanatamani siku ya hukumu isifike. Hivyo ndio vitu wanatamani hao watu. Wanatamani Mungu awafufue warekebishe njia zao. Wengine wanatamani siku ya hukumu, judgment day, isifike kwao.
Acha tuombe.
Yako. Tangu uanze kwenda kuchukua maji, ni nini imebadilika? Tangu uende kwa mafuta, ni nini imebadilika? Hakuna kitu kimebadilika. Shida zinaongezeka, zikiongezeka, venye unaendelea kukaa katika maovu, ndio shida zinaongezeka. Kitabu cha Warumi 2 mstari wake wa 9. Warumi 2 mstari wake ni wa 9. Mungu anasema dhiki na shida iko juu ya mtu yeyote ambaye anaishi maisha machafu. Hivyo ndo Mungu anasema. Mimi na wewe tutateseka duniani kwa sababu ya maisha machafu. Mimi na wewe tutateseka duniani kwa sababu ya maisha machafu, na baada ya hapa tutakufa, na kuna mahali pengine tunaenda kuteseka jehanamu kwa sababu ya maisha machafu. Hao watu wako hapa nyuma ambao wamezikwa sasa hivi wanatamani vitu viwili, na huwezi jua na mimi siwezi jua. Wanatamani Mungu awafufue, wabadilishe mienendo yao. Kitu chingine wanatamani ni nini? Wanatamani siku ya hukumu isifike. Mahali wako wanatamani judgment day isifike, na itafika. Mungu anataka ugeuke. Mungu anataka uachane na hizo njia. Mungu anataka ubadilike. Ubadilike. Ikiwa vitabu vinaletwa unachanga, jua kuna siku yako itafika. Jua kuna siku yangu itafika. Inafika ukiwa vipi ama mimi nafika nikiwa vipi? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Ushawahi kujua kwa nini biashara yako haisongi? Kila siku haishi ukifanya punyeto, masturbation. Unaua ukiua, unavunja sheria za Mungu ukivunja, alafu atarajia Mungu akubariki. Atakubariki vipi? Atakubariki vipi wewe ambao unaishi ukivunja sheria zake? Unaua ukiua. Mungu anataka toba. Toba ni kutambua makosa yako na kukiri uovu wako mbele za Mungu na kuachana na huo uovu. Hakuna dhambi Mungu hawezi kusamea. Mungu ana uwezo wa kusamea kila dhambi. Lakini je, wewe unataka kusamewa? Mungu anataka ukiri uovu wako na uachane nao na umwamini Yesu Kristo.
Nakushukuru Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Kwa kweli mwema Bwana, umesikia. Na mimi tutalifuatilia neno hili katika moyo wa kila mmoja. Mungu aende ukasaidia kila mmoja ambaye amesikia Bwana, akapata kuungama dhambi zake Bwana. Kwa kuwa kila mmoja anatambua njia zake Bwana. Wale wanakaa maisha machafu Bwana, wanatambua maisha yao. Enda Bwana ukawape ufunuo, enda ukawape huzuni ya kimungu, enda ukawape toba, enda ukawape imani Bwana, wapate kuacha njia zao Bwana, kumwamini Kristo ambaye alichinjwa kwa ajili ya dhambi na uovu wa ulimwengu Bwana. Ee Yesu, enda ukaturehemu. Na katika jina lako lililo kuu na safi tumeomba na hata kuamini. Amina.